Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, unazungumzia NBC. Unafahamu kwamba imekuwa ikiweza kuendelea kwa michezo kadhaa. Unafahamu kwamba ligi kuu imekuwa ikiweza kushika hatamu kweli kweli kwenye mbio zile za kuweza kuwania nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mambo yamekuwa yako safi bin sawia. Sasa unafahamu kuhusiana na kwa siku ya jana mchezo uliweza kupigwa, mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club walipoweza kucheza dhidi ya Ruvu Shooting, ukiweza kushuhudia mabao yalikuwa ni 4-0 na kuweza kuwafanya Simba Sport Club kuweza kukaa juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na alama 27, wakiweza kumwacha mpinzani wake Yanga kwa tofauti ya alama moja. Kumbuka Yanga na michezo miwili bado hajacheza, Simba na jumla ya michezo 12, Yanga na michezo 10 peke yake mkononi. Kwa hiyo point ni moja tu ambao wanazidiana. Sasa kuna mchezo huo kuna mambo kadhaa yaliweza kujitokeza, ikiwemo kuweza kusikia yale ambayo yaliweza kutokea. Mabao manne lakini yalikuwa yana ukakasi wa kutosha. Mfano ukitizama goli la kwanza la John Raphael Bocco ambaye aliweza kulifunga lilikuwa la utata zaidi, ambapo uliweza kushuhudia John Raphael Bocco alikuwa ameweza kuzidi mkono wake kuna eneo la kuweza kuotea, kitendo ambacho kiliweza kutafsiri kwamba ni offside, lakini mwamuzi wa pembeni yani linesman hakuweza kuweza kunyoosha kibendera na badala yake aliweza kupeleka kibendera katikati kuweza kuashiria kwamba lile lilikuwa ni goli halali. Goli lingine ni lile goli ambao aliweza kulifunga pia John Raphael Bocco, goli lake la tatu, ambapo pia liliweza kutafsiriwa kwamba mwamuzi alishindwa kutoa maamuzi sahihi. Nazungumzia mwamuzi wa pembeni ambaye aliweza kuonesha magoli yote kwamba haya magoli yalikuwa ni magoli ya halali, la wakati ule yalikuwa akiweza kuona kama unavyoweza kuona hapo, yalikuwa ni magoli ambayo unaweza kusema kwamba ni magoli ya kuotea, kitendo ambacho unaambiwa kwamba hakijaweza kuwafurahisha Ruvu Shooting na kudai kwamba mwamuzi hakuweza kuwatendea haki. Kwa hiyo tunasubiri kamati ya maadili ya masaa 42 72 itakapoweza kukaa kuweza kujadili mwenendo wa mechi hizi mbili, nini ambacho wameweza kukiona na kwenye michezo hii. Je, TFF watakuja na swala lipi kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea? Wengi wakidai kwamba kibahasha kimeweza kutembea. Sasa hivi kumekuwepo na kauli kwamba timu ikiweza kushinda kwa ushindi ambao ni wa kusuasua ama wa makando kando, wamekuwa wakiweza kuizungumzia kwamba labda kibarua kimeweza kupita ama kibahasha kwamba kikiwa na mlungula ama pesa kuweza kumshawishi labda mwamuzi ama timu yenyewe kuweza kupoteza mechi ili watu fulani waweze kupata matokeo. Hii iliweza kuzungumzwa hata Yanga alipoweza kumfunga Singida Big Star goli 4-1 pale kwa Mkapa. Maneno yaliweza kuzungumzwa mengi, na hii ya Simba watu wanazungumzia kuhusiana na linesman. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia nini ambacho TFF na bodi ya ligi watakuja nacho. Yanga yupo tarehe 22 siku ya Jumanne pale Dodoma, na tayari ameshaweza kuwasili.
Kwa ajili ya mchezo tajwa kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Yanga, kuweza kujua mbivu na mbichi zitakuwa ni zipi. Je, Yanga watakwenda kula asal, kula zabibu za Dodoma pale, ama Dodoma Jiji watakwenda kuikwamisha ile unbeaten ya Yanga? Tusubiri kuweza kuona dakika 90 zitasema vipi.